Jumamosi tulivu kabisa tarehe 11 mwezi wa kwanza 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, lenye likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema ni kisasi, Simba versus Mwadui FC. Ni katika michuano ile ya kombe la shirikisho Tanzania. Tanzania under 17 matumaini makubwa taifa kesho. Na habari nyingine nasema Yanga yarejea, mzungu ang'aka. Gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima, lenye likipambwa na habari 26 za mpa mzuka Mbelgiji Yanga Sports Club. 25 ni alama alizonazo kwenye msimamo wa ligi kuu bara. Mtibwa macho yote ubingwa, habari kamili katika ukurasa wa 21. Messi atoa hasira, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Diamond Eto'o kuwasaka kina Samatta. Yanga Simba zarudi FA. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema kombe la Mapinduzi, kocha Mbelgiji alianzisha Yanga. Simba Yanga wapewa wabaya wao FA. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mbelgiji wa Yanga kicheko Zanzibar vilio, mashabiki walia kuikosa dabi. Kocha huyo mpya aonyesha kukunwa na pasi za kasi pamoja na nini? Basi nunua gazeti yako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine iliyopo katika gazeti nasema mambo magumu Simba Yanga FA, Chelsea yajitosa kumwania Lemar. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba na Mwadui tena, Yanga Prisons kazi ipo, Mtibwa yakaa mkao wa kula. Na habari nyingine nasema soka lake limefika mwisho, inatosha. Hiyo ni Messi. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Na gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba Yanga kivumbi FA, Diamond aomba kura, Mourinho ataka kuitibulia Liverpool. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Yanga amejifunza kitu Mapinduzi Cup. Na habari nyingine nasema Malima awaonya wachezaji Yanga, ni kuhusiana na kitu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema hapo vipi, Kotei anakuja Yanga, kikao cha vigogo bondeni chamaliza kazi, kila kitu fresh, Moringa Kalengo wafunguliwa mlango. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club inapiga tu Mapinduzi. Kombe la FA Januari 24, 2020 ni kivumbi cha michuano ya FA. Hii ratiba ya vigogo wamewekwa mtegoni. Habari nyingine katika gazeti nasema kashfa madawa tishio kubwa. Habari kamili katika ukurasa wa 12. Ndanda Mbeya City wanaogesha vita mkiani. Na Premier League leo Jumamosi, Crystal Palace versus Arsenal saa 9:30 alasiri. Premier League leo Jumamosi saa 2:30 usiku Tottenham versus Liverpool. Hilo ni bonge la mechi ambalo si la kukosa hata kidogo. Kurasa wa mwisho gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema kichapo, Mourinho atamweza Klopp? Hilo ni swali. Na tetesi za masaa katika ukurasa wa 9, Inter Milan yathibitisha kuitaka saini ya Vidal. Gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mbelgiji aanza na mastaa wawili Yanga. Yumo kipa beki kipenzi cha mashabiki atamba kuirudisha Yanga ya kimataifa. Na habari nyingine nasema Kagere afungukia dili lake la Zamalek. Simba dume hilo fainali Mapinduzi Cup.
Na habari nyingine nasema Charles Mkwasa andaliwa kazi maalum Yanga. Kili Queens yasema tupo tayari kuwaua Burundi. Umri wa shusha thamani ya Msuva. Ni gazeti Championi katika ukurasa wake wa mbele. Na katika upande wa burudani tunalo gazeti moja tu la Risasi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Harmonize atikisa na ndinga za mamilioni. Habari nyingine nasema Baba Kanumba bado hali tete. Habari zote katika ukurasa wa 3 na wa 9 tena gazeti hili la Risasi. Official Nai asema sijaachana na bwanangu. Basi gazeti hili la Risasi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 11 mwezi wa kwanza 2020. Basi kabla ya kuondoka, tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo na burudani, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania, ambapo ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba bwana yupo na mke wake hapa, anamwambia mke wake, da, mke wangu, nasikia Yanga amefungwa huko Zanzibar. Mwanamke anashangaa, kuna nini tena? Mwanamke anamwambiaje? Ni kweli, ila hakuna aliyetegemea kuwa lingetokea hilo. Mzee Baba anasema aisee. Anaendelea anasema, nasikitisha sana kwa kweli. Hivyo amefungwa miaka mingapi? Mwanamke anasema hovyo. Na katuni ya mwisho ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana hapa yupo na mwanamke wamekaa wametulia zao, wanapata msosi. Mwanamke anamwambia Wakudata, siku hizi sioni kabisa mshahara wako. Wakudata anasema, sijua vibaka wengi. Mwanamke anasema kwa hiyo. Wakudata anamjibu anamwambia, mshahara na unywa bia ili wakinikaba watoki kapa. Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 11 mwezi wa kwanza 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumamosi njema.